Baba yetu Dieudonne ataomba maombi ya kufungua ibada
And that person is going to be our Father Dieudonne.
na tutakuwa wima.
Watuzigamye kongera kubona umunsi tugihumeka, ishimwe n'icyawe n'icubahiro Data. None kibirengeye ca byose turi ngaha na kimwe twokwishoboza kibirengeye kizima, turaguhamagaye Mwami, dushobozwe nawe. Ijambo ryawe aho rivugira kibirengeye ca byose rigira ico rikoze ku mitima yacu Data. Ntiryatubwira kwihana twihane, ntiryatubwira gutanga dutange Data. Uzoba ukoze Uwiteka. Abakiri inyuma isa n'aka kanya nabo ubagirire neza Mwami, bongere bashike imbere y'inyonga zawe Mwami. Dushima izina ryawe Data. Ibiza gukorekera hano byose Mwami turabikweretse Mwami, byose byokoreka mu bugombe bwawe, nabisabye mu Yesu Kristo, amen.
Amen. Asante. Unajua tuko wanadamu,
You know we humans.
tuliwaza,
We thought, we think, we talked, we were mad.
tulisema, tulinungunika. Kwa hiyo tujikabidhi mikono ya Mungu.
So let's put our hands in, let's put ourselves in God's hands.
Tuanze wimbo wa namba 22
We start with number 22.
ambao wimbo utatusaidia kwa maombi ya msamaha.
A song that's going to help us asking God for forgiveness.
Yesu Kristo Bwana wangu, una amri na uwezo za kuziondoa dhambi na takasa roho nitolee masamaha, niokoe majaribu, unilinde hata mwisho, o Bwana, unitwae kwako juu. Mbele nilikuwa mwovu, nilikukataa Yesu, niokoe na jaribu, Mwokozi, unilinde hata mwisho, unitwae kwako juu. Bwana Yesu usamehe dhambi zangu nilizozifanya, nisitike majaribu, nguvu yako inilinde, unitolee masamaha ya dhambi, niokoe na jaribu, Bwana unilinde hata mwisho, Bwana unitwae kwako juu. Tangu sasa wewe Yesu Mwokozi, 5 na 5 soma mistari mitatu au
Psalm 55. We'll read 3 verses.
Ee Mungu, uisikilize sala yangu, wala usijifiche nikuombapo rehema. Unisikilize na kunijibu. Nimetangatanga nikilalama na kuugua kwa sababu ya sauti ya adui, kwa sababu ya dhuluma yake yule mwovu. Kwa maana wananitupia uovu na kwa ghadhabu wananiudhi. Twende kuomba msamaha na Mungu atakusikia unapoomba rehema.
Let's pray asking God for forgiveness. And God will hear you when you ask Him.
Baba Mungu wetu mtakatifu, Mungu muweza yote, Mungu ishie mahali pa kuinuka, tena tunakuja mbele zako Mfalme. Tulikuwa hapa wiki iliyopita, lakini tumerudi sababu ni kwako tu. Baba, tukuache tuende wapi? Baba, ndio maana kabla ya kuendelea na mambo yote tunasema rehema zako, rehema zako Jehova, rehema zako Mfalme, rehema zako Mtakatifu, rehema zako Kiongozi, rehema zako Baba Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu wa watakatifu. Ni wewe peke yako wa kuturehemu na inakubaliwa. Baba, tumekutenda dhambi. Baba, tumekutenda dhambi katika maneno, katika mawazo, katika tabia zetu. Baba, tumesengenya, tumesema uongo, tumezini katika mawazo, katika jina la Yesu. Baba, tumetamani katika mawazo, ni mengi tumeyatenda, yanaweza sababisha Baba hatupati kibali mbele zako. Kwa hiyo Baba, tunaomba kibali, tunaomba rehema, rehema, rehemu watumishi wako, wachungaji, tuko hapa tunaomba rehema zako, wasemashi, wazee wa kanisa, wa baba kwa wamama, watoto wadogo wa kiume kwa wa kike, tunaomba rehema zako Jehova, tunaomba rehema zako Mfalme, tunaomba rehema zako Mungu mkuu, tunaomba rehema zako Mtakatifu. Baba, tukienda kutakasa hata ukumbi huu, jengo hii tunaitakasa ili tunapokuabudu Baba tukubaliwe na wewe. Tunaombea wale ambao wameshikiliwa, wamepata misiba ya vifo. Baba, tukimleta Baba Esther, tukileta familia ya Zabiti, tuna wale wengine wameshindwa kufika sababu ya shida mbalimbali, na wao wasamehe mahali walipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, usamehe ukoo wetu wa Waafrika. Umetuleta kwa heshima kubwa, lakini tumekuzalilisha. Tunaomba rehema zako, utusamehe Baba. Asante Mungu kwa kuwa unasikia maombi yetu. Asante kwa rehema zako, asante kwa kuwa utaendelea kuwa pamoja nasi. Baba, tunaomba msamaha na rehema kutoka kwako kwa kila mmoja aliye mahali hapa, sababu aliye mtakatifu ni wewe peke yako na viumbe vya mbinguni, lakini wanadamu tuko watu wabaya. Ni kwa rehema zako tu tunakubaliwa na kuoshwa na kusafishwa. Acha damu iliyomwagika msalabani itudondokee tena na kutusafisha. Maji yaliyotoka ubavuni yatudondokee tena na kutuosha na kutusafisha kila mmoja. Asante kwa rehema zako, tunaomba hayo machache tukiamini Baba utatenda zaidi ya maombi yetu, kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba, amen. Haleluya, kanisa la Bwana. Mungu atubariki.
May God bless us.
Asante kwa yeyote yuko mahali hapa.
Thank you for each person that's here.
Kwa hiyo tutafute kile au tupokee kile tumekuja kutafuta.
Let's receive the thing that we came here to get.
Karibu kwa waimbaji.
Yesu asifiwe.
Praise God.
Hebu shangilia Yesu kama anampenda kweli. Piga vigelegele. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hebu niombe mtu ambaye yuko na Biblia
I will ask the person who has the Bible
anisomee Amosi 3 kama sidanganyike, aanze mstari wake wa 2 hadi mstari wa 3.
to read Amos 3, verse 2 to 3.
Tusikie neno gani Bwana anasema nasi,
Let's hear the word that God wants to talk to us about.
alafu tukaribishane.
Then we will welcome each other.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ni ninyi tu niliyowajua katika jamaa zote zilizo duniani, kwa sababu hiyo nitawapatiliza ninyi maovu yenu yote. 3. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Amen.
Amen.
Hiyo ni swali ambalo tumeuliziwa na Bwana.
That's the question that God asked us.
Je, wawili wanaweza tembea pamoja wasipopatana?
Can two people walk together if they don't know each other?
Jibu inasema hapana.
The Bible said no.
Basi huu ni muda wa kukaribishana.
It's time to welcome each other.
Kwa hiyo hatuwezi kutembea pamoja tusipofahamiana.
We cannot walk together without knowing each other.
Inawezekana wewe ulitufahamu toka zamani, lakini sisi hatujakufahamu.
Maybe you've been knowing us for since long time, but we don't know you.
Kwa hiyo tuombe yule ambaye ni mara ya kwanza kushiriki pamoja na sisi, mahali alipo anaweza akasimama, nasi tumpokee kama mwana wa Mungu.
So we ask the person if today is your first time to gather here with us. Where you are, you may stand up, and we will welcome you as the children of God.
Karibu. Kama upo mahali ulipo unaweza kusimama.
Where you are, please stand up.
Inawezekana wametufahamu.
Maybe she doesn't know us.
Inawezekana kuna mtu aliwapatia hii adresi, sijue ni nani, hata majina yao tuyafahamu.
Maybe there's a person who gave her the address. I don't know who. We will also like to know their name too.
Ikiwezekana hata na dhehebu ambalo wanatumikia hilo.
Even the church you may be going to work.
Karibu. Amen.
That's my name.
And I came with my brother to worship with you guys.
Nimekuja na kaka yangu
Amen.
kuabudu pamoja na wewe.
Nasikia majina mazuri tu.
Nimesikia, oh, I heard good name.
Anasema jina lake Ange.
She said her name is Angel.
Ndio vile Ange.
Angel.
Tena anasema alikuwa na kaka yake.
And she said she came with her brother.
Lakini siku ile nilisikia jina ya kaka
But last time I heard the brother's name,
ikanitia kufarijika kabisa.
it gave me hope.
Amen.
Amen.
Done, Mungu amenipatia. Amen.
Amen.
Tuko na wajendele wangapi hapa?
We have a lot of donate in church.
Wawili, mama Zina. Na Ange na wewe tunakuombea Mungu akupatie mazina hapa.
We pray to you, Angel,
Amen, amen. Siku utarudia utakuta tena panakuwa mazina.
When you come back, the next time you come back, you will have praise and share.
Kwa hiyo utakapoenda useme niambiaka nikirudi nitamkuta mazina. Acha niende nimtazame kama alishafika. Amen, amen.
Amen.
Hapo hapo kwenye ulifikia hapo ndio tena siku kikuu ya utafute hiyo nimero.
Where you are is every time you come, please sit right there.
Halo, tunapenda wageni.
Hello. We love guests, yes.
Tufanye nini?
What should we do?
Kwa jina la nani?
Welcome them. In one name, in the name of Jesus.
1, 2, 3.
Welcome.
Karibu ndugu, na Mungu akubariki pamoja nasi kwa jina la Yesu.
Pamoja nasi.
Amen. 1, 2, 3. Jambo ndugu, na Mungu akubariki pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amen. 1, 2, 3. Vigelegele kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla tungali kwenye kipindi hicho, kuna mama yetu tulikuwa tunamumisi,
What we see here in this chapter, there's some mother that we have been missing.
siwe wiki iliyopita kama alikuwa hapa mkamkaribisha.
I don't know if last week she was here and we welcome her.
Mimi ndio mara ya kwanza.
Me, it's my first time.
Tumpatie mikrofoni atusalimie.
Please give her a microphone so she can also greet us.
Anajijua nikishasema hivyo.
She knows herself when I say that.
Ndio kule nyuma
Please give her a microphone to the back,
asalimie kanisa.
so she can
Yetu,
She's the servant among us, but
lakini wakati mmoja milima imebadilika kidogo,
at one time the mountain changed.
akaenda kujenga nyumba yake.
She went to build her house.
Unajua mtu akiolewa anaenda kwanza na utaratibu huo, lakini tumeendelea kumwombea naye akaomba.
You know, when a person get married, they go with a little, they have a limit. But she continued to pray.
Sasa Mungu amemrudisha kwa mikono yetu.
Now God has brought her back home. Amen.
Haleluya!
Amen.
Na unajua
You know,
hata kama mama amesafiri kidogo mwezi moja,
even if a mother travel 1 week, month, or a dad or a brother, sister, anybody in the family, they come and ask, why is this place have changed or this place have changed?
au baba au kijana au mtu ndani ya familia anafika anauliza, mbona hapa pamebadilika, mbona hapa pamebadilika? Kwa hiyo leo tunamfungulia milango yote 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 yote.
So today we open all the doors for her. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, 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 amen.
Sijui sio kumkaribisha, lakini ni kumfungulia milango.
It's not welcoming her, but it's opening the door for her.
Ninajua na karama ya kuworship,
I know she have a gift of worship, but I don't usually see her here.
lakini simuone hapa. Nikasema hapa kuna kitu kinamisi.
I said, no, there's something that's missing.
Tuone Pastor Sungura simama,
So let's ask Pastor Sungura
tumkabidhi chombo katika worship.
so we can welcome, we give her this offering in the worship.
Pokea shika chochote.
Welcome.
Amen. Acha tusikie kwamba ana neno.
Amen. Let's see if you have any word to say.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Uhuru wa Yesu.
You are milele. Amen.
Haya, unaweza rudi kwenye kiti, unaweza rudi, lakini milango imefunguliwa
You can go back to your seat. But the door has been opened.
kwa huduma yote Mungu atakupa.
In any work that God may give you.
Basi tukishamaliza kupokea wageni wetu,
When we finish welcoming our guests,
nani alikuwepo hapa jana au juzi?
who was here yesterday?
Sisi wote ni wageni ndani ya hekalu la Bwana.
Oh, the day before yesterday. We all guests.
Haya, tujishangilie, tujishangilie sisi wote na meza.
Let's welcome ourselves.
Na mimi ni mgeni,
I'm also a guest.
sikuwa nanyi wiki iliyopita.
I wasn't here last week.
Nilikuwa Pennsylvania Lancaster, tulikuwa kwenye conference ya wachungaji
I was in Pennsylvania. We were at a conference, pastor conference,
na mambo yote ilienda vizuri na ilikuwa vizuri sana.
and everything went well. It was really good.
Na nashukuru kwa maombi ya kanisa
I thank for your prayer.
na nashukuru kwa viongozi kuniruhusu kwenda huko,
I also thank the pastor to allow me to go there.
na venye nilitoa huko tumeshaanza kuvifanyia kazi,
And what I got from there, we already start working on it.
na kuna vingine tutawaambia.
And there's other stuff that we will tell you
Haya, nashukuru sana kwa kila mmoja amekuja.
near. That is. Thank you for everyone.
Tumemaliza hizi vipindi vimeisha, maabudu sasa Mungu tumsifu,
We finish after. So we are about to praise and worship God.
na atakayeomba kisha vipindi hivyo atakuwa mama yetu Dorcas.
And the person who will pray for us after this, it will be our mother Dorcas.
Karibu tumsifu, tumwabudu, tumchezee Mungu.
Welcome, let's praise and worship God.
Kama utalala chini mwabudu, umelala
If you want to sleep on the floor while you're praising God, do it.
chini. Hakuna basement. Kama utaruka mpaka kule juu ni pakubwa sasa.
There's no basement. If you want to jump all the way on the top, it's you.
Haya, karibu tumsifu.
Welcome, let's praise God.
Tunaenda kumsifu Mungu.
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima. Ukisema ndio, haleluya. Nani awezaye kupinga tena? Oh, haleluya. Yesu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu. Oh.
Bwana Baba, sema na watoto wako, fungua vipawa na karama vya watoto wako Baba, uvifungue kwa jina la Yesu, vifunguliwe kwa jina la Yesu, vipawa na karama vifunguliwe kwa jina la Yesu. Gusa Baba, gusa, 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 gusa watoto wako Baba, waguse, achilia nguvu zako mahali hapa kwa jina la Yesu, achilia nguvu zako mahali hapa kwa jina la Yesu, achilia nguvu zako mahali hapa Baba, tembea tembea mahali hapa, gusa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wengine nami uniguse Baba, wengine
Oh, asante Jehova, wewe ni Bwana Baba, wewe ni Bwana Baba, asante Yesu.
naponyesha mikono naponyesha ninaponya
Jaza roho zetu Baba, zibubujike nguvu zako Bwana, mito ya maji ifurike ndani ya watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye.
Tunakuja mbele zako kurudisha sifa, shukrani, heshima, kwa kuwa ni wewe ndio unazistahili.
Kwako Jehova, asante ujumbe
Bwana, tumekuja hapa ni kwa ajili ya kulisifu na kulitukuza jina lako, na tumesifu, tumekuchezea, tumekurukia.
unatupenda
Bwana, kukubali kupokea sifa zetu na maabudu yetu ambayo tumeileta mbele zako.
sisi sana kufunga.
Utukuzwe, uhimidiwe na uheshimike milele, kwa kuwa wewe unastahili, unastahili, unastahili. Asante kwa kazi yote umefanya nasi mnamo siku ya leo. Bwana, umefanya utofauti siku ya leo. Bwana, umejidhihirisha kitofauti siku ya leo. Bwana, umemimina baraka kitofauti siku ya leo. Bwana, umefungua walio wengi kitofauti siku ya leo. Bwana, umetenda miujiza. Bwana, umetuonekania. Bwana, umetuponya. Bwana, umetuganga. Yesu, umetupea afya, umetupatia uzima na umetupea na hoteli. Bwana, nasema asante.
Sifa
Hakuna aliye kama na wewe. Asante kwa neema yako juu yetu. Maana isingekuwa neema yako, sijui sisi tungelikuwa wapi. Maana kuna wengi wanagaagaa huko nje, kuna wengi ni wagonjwa, kuna wengi wamekwisha kubadilishwa majina na kuitwa marehemu, lakini sisi hatukuwazidi. Ni kwa ajili ya neema yako tu. Nashukuru kwa neema na kutufanya jinsi tulivyo. Bwana, ninasema asante.
Haleluya.
Uhimidiwe rafiki mwema, tena rafiki mzuri. Ninakushukuru kwa ulinzi wako, ninakushukuru kwa ukingo, ninakushukuru kwa jinsi unatushughulikia usiku kama vile mchana. Neema yako yatosha kwa ajili yetu. Upewe sifa Mungu mzuri. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya! Yesu, unastahili sifa zote Bwana.
Milele na milele.
Tukuka Mungu mzuri, tena Mungu mwaminifu.
Haleluya.
Pokea sifa Bwana, pokea utukufu, pokea heshima Mungu usiyegeuka.
Haleluya. Daima milele katika jina.
Yesu Kristo, ninasema asante Bwana, jinsi nilivyo ni kwa neema yako Baba.
Haleluya. Oh,
Endelea.
Ningekuwa nimekwisha kuitwa mauti, lakini Mungu unanipa uzima. Yesu Kristo uko unaniganga, Yesu uko unaniponya. Bwana, ninakushukuru. Asante Bwana, asante Yesu. Niseme nini Baba? Niseme nini Yesu wangu? Ya kusema nakosa, maana matendo yako yanapita fahamu zangu Bwana. Ninasema tu ni asante. Uhimidiwe kwa yote, upewe sifa kwa yote. Bwana, ninakushukuru. Taifa hili ni mbele zako Baba. Tumekuja hapa kwa ajili ya kukutafuta wewe, maana tuna ile mizigo ambayo imetulemea. Yesu, tunaitua mbele zako, tupumzishe. Maana wewe ulisema tukuje kwako na mizigo yetu na wewe utatupumzisha. Tuna mizigo tofauti kama vile tulivyo mahali hapa. Bwana, kila mmoja mpumzishe sawasawa na vile amekuja mbele zako.
Pokea baraka
Mizigo hii ni mahitaji ambayo tumetua mbele zako.
yenyewe mazito lakini mepesi Baba, twisha Oh, walio na wagonjwa
Bwana, utujibu. Tusingelitoka hapa jinsi tulivyoingia.
Bali tutoke hapa na mabadiliko kutoka wewe.
Sehemu mbalimbali za acha watu wasikie.
Maana ulisema tuweze kuja kwako tukarudi jinsi tulivyo. Bwana, ninaomba tutoke hapa na mabadiliko kutoka wewe. Walio wagonjwa watoke hapa ni wazima. Yesu, takasa mwili wote mzima, kuanzia kwenye kichwa hadi kwenye wayo wa miguu, wajisikie amani, salama, shwari kutoka wewe, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninatangaza uponyaji, ninatangaza uponyaji, ninatangaza uponyaji kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai.
Haleluya. Kwa mamlaka uliyotupa na ukasema tukisimama kwa imani. Asante Yesu Kristo, asante Yesu
Acha muujiza wa uponyaji uambatane na yule mgonjwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
kwa yote.
Damu yako isafishe mwili wote mzima, damu yako isafishe mifupa, damu yako isafishe mishipa, damu yako isafishe minyofu, damu yako isafishe damu na maji.
Ndio. Asante Yesu,
Bwana, shwari yako na salama yako iingie mwili wote mzima. Acha wagonjwa watoke hapa wakirukaruka, wakishangilia ya kwamba wamekutana na Jehova Rafa, Mungu anayeponya, ametenda muujiza kwa ajili yao.
kwa jina kila vifungo vyote viangukie chini kwa jina, kila vifungo na mateso yote yaangukie chini kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Haleluya, unastahili Yesu. Bwana, tawala taifa lako Bwana, ututendee sawasawa na vile ilivyo makusudi yako kwetu.
Oh, asante Yesu.
Sisi hatuna lile tunaweza tukajiwezea, ndiyo maana yote tunaweka kwako. Bwana, tenda yaliyo makusudi yako kwetu, maana maisha yetu ni mikononi mwako, uhai wetu ni mikononi mwako. Bwana, makusudi yako ndiyo iendelee kutendeka juu ya maisha yetu. Watumishi wako ninawaacha mikononi mwako Bwana, bila wewe si kitu, bila wewe hawataweza. Wavike nguvu, wavike uwezo na mamlaka, wakutumikie katika ujasiri. Bwana, uwape akili, wape hekima, waweze kulea kondoo hizi sawasawa na vile wewe utakavyo wazilee, kwa jina la Yesu Kristo. Na wafunga katika singa moja na katika nia moja. Naondoa pepo ya matengano, naondoa pepo ya kutokusikilizana na kutokuelewana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Acha wanie mamoja, wawaze mamoja na watembee katika umoja, ili waweze kuongoza na kusimamisha mwili wako sawasawa na vile utakavyo. Bwana, ninakushukuru maana utatenda, utajitukuza. Programu zote ambazo zinabaki, tawala na uongozi, yote ambayo inaenda kufanyika iwe tu yenye kukurudishia sifa na utukufu. Ninaomba kama mwanadamu, ninaamini wewe utajibu kama Mungu. Kwa machache tu mimi ninaomba, lakini ninaamini wewe utajibu kwa mengi, maana kuna yale mengi sikuyatamka, lakini wewe unayajua, na sikushurutishi katika jambo lolote, ila wewe ufanye yaliyo mapenzi yako kwetu, na zaidi ya yote utupe mwisho mzuri kuliko mwanzo. Ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, naomba na hata kuamini. Amen.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Siku moja mavuno yataisha kabisa. Baada ya hayo jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia Yesu atakusanya,
Before we continue, we will ask our sister Madeline to greet the church.
Madreni atasalimia kanisa. Amina. Muda mrefu.
It's been a long time.
Simama usalimie kanisa.
Please stand up so you can greet the church.
Haleluya.
Amen.
Amen. Tunaenda kusikia neno la Mungu.
We're going to hear the word of God.
Acha tuombe Mungu.
Let's pray.
Mungu wetu uishiye mahali pa kuinuka, tuko tena mbele zako, tunaenda kusikia neno lako. Acha Mungu utuwezeshe. Neno lako Mungu ni nyundo, ni kisu kikatao kuwili. Acha ikatekate, ipondeponde Baba Mungu zile tabia zetu, kila kisichotokana na wewe kiharibishwe. Mhubiri wetu muwezeshe, msimamishe kwenye mwamba, kwenye mchanga hawezi kusimama. Tunamwombea uvuvio wa Roho Mtakatifu na kanisa, utupe kusikia na kupokea na kutafakari, na neno hili litubadilishe kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba, amen. Amen. Mtumishi wa Mungu
For him, welcome the servant of God,
Pastor aliyeandaliwa
Pastor
Bwana Yesu asifiwe.
ni muda wako. Asifiwe sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunashukuru tena kwa muda mzuri huyu
We thank you for this time, this another good time,
ambao Mungu ametuneemisha tena kuwa mbele zake.
a time that the Lord has graced us to be in His presence.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na tunawashukuru tena nyinyi wote
And we thank you all
ambao mmekubali mwaliko wa siku ya leo.
for accepting today's invitation.
Naamini kila mmoja amebarikiwa.
I believe each one was blessed.
Haleluya.
Amen.
Na hii tena ni muda mzuri
And this is another good time.
ambao tunataka kusikiliza
And we're about to listen
maneno ya Mungu.
to the words of God.
Wiki ambayo imepita
Last week,
tulikuwa na mgeni, habari ya kwamba ni ambassador kutoka Burundi.
we had a visitor the Holy Spirit. But he told us he's an ambassador from Burundi.
Najua watumishi wa Mungu huwa mara mingi wanakuwa na hali ile ya kujishusha.
You know, a lot of servants of God humble themselves.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawataki kujitaja kwa vyeo vyao.
Some do not want to name their levels.
Amen. Na alitulisha maneno mazuri sana.
He fed us wonderful words.
Na aliniahidi kama siku moja tena atarudi.
And he promised that he'll come back another day.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na kabla kutulisha neno,
Before giving us the word,
Jumapili ile ingine iliyopita
another week ago, before last week,
tulikuwa tukijifunza juu ya baraka tunazozipata katika kutoa.
we learned about blessings that we receive from giving or offerings.
Haleluya.
Amen.
Na hapo tulizungumza mambo mengi
And there we talked about a lot of things pertaining to offerings.
juu ya utoaji na juu ya baraka zile tunazozipata
We talked about the blessings that we receive
wakati tunapomtolea Mungu.
when we offer to God.
Amen.
Amen.
Na leo hatutakuwa katika mada nyingine,
Today we'll not talk about anything else.
tutakuwa mwa hiyo mada ya kutoa.
We'll talk about giving still.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na tuliona watu wengi
We talked about a lot of people.
waliokumbukwa kwa ajili ya kumtolea Mungu.
People who were remembered through giving to God.
Sadaka zao zilikuwa ukumbusho mbele za Mungu,
Their offerings were a remembrance before God.
na Mungu aliwatendea mema
And God did good for them
kulingana na sadaka hizo waliomtolea.
according to the offerings that they offered to Him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tukaona habari za mtumishi wa Mungu Kornelio
We talked about the stories of the Roman man
ambaye alikuwa na tabia ya kutoa mali zake
who gave his wealth
kwa watu,
to the people.
na kupitia hiyo kutoa mali kwa watu,
And through him giving his wealth to people,
ilifika wakati Kornelio alikumbukwa
a time came when he was remembered.
na alitembelewa na malaika wa Bwana mchana kutwa
And he was visited by the angel of God midday when he was in his room.
akiwa kwenye chumba chake, na akaambiwa ya kwamba sadaka zako na maombi yako yamekubaliwa mbele za Bwana.
And he was told that your offerings and your prayers has been accepted in God's presence.
Kaona kumbe sadaka inakuwa ni ukumbusho mbele za Mungu.
We came to realize that our offerings are a remembrance in God's presence.
Unapotoa sadaka zako mbele za Bwana, unapotoa mali yako kwa Bwana, unapokumbuka ndugu wako walio katika shida,
When you give your offerings in God's presence, when you give your wealth to God, when you remember your brethren in trouble,
unakuwa unaweka kumbukumbu mbele za Bwana.
you're placing a remembrance before God.
Haleluya. Tukaona ya kwamba Zaburi inasema
We saw that Psalm say,
toa sadaka zako za shukrani,
give your thanksgiving offering, fulfill your promises,
timiza nadhiri zako, kisha uniite wakati wa shida, na mimi nitashuka na kukuokoa katika shida zako zile.
and then call upon God in times of trouble, and then I'll come and save you from your challenges.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wakati unapomlilia Mungu, wakati unapomwomba Mungu, mara mingi huwa anaona kwenye akaunti yako.
When you cry out to God, when you pray to God, most of the times He looks into your account,
Mara mingi hizo sadaka zinakuwa kumbukumbu, na anafanya haraka kukuokoa.
because that's where your offerings are placed as a remembrance, and He's quick to help you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na hapa tunaenda kutafakari katika Luka 12,
Today we'll meditate on the book of Luke chapter 12.
tutakuwa kwenye mstari wa 13,
We'll start from verse 13.
na takapokuwa tukisoma nitasimamisha msomaji wetu,
And as we read, we'll stop while reading.
na nitakuwa mfupi sana siku ya leo
I'll be very brief today
kwa sababu tuna mambo mingi ya kufanya hapa kisha ibada.
because we have a lot of things to do after service.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na mada yetu ya siku ya leo
Our today's theme,
tunaenda kusoma katika mada inayosema
we're going to learn about
vitu vya hapa chini ya jua ni bure pasipo Yesu,
the things under the sun are vanity without Christ.
vyote ni ubatili tu.
Everything is vanity without Christ.
Heshima na mali vyote ni ubatili.
The respect and wealth, everything is vanity.
Kile unachofanya mbele za Bwana ni kwa hicho utakumbukwa.
What you do in God's presence, that's what He will remember you for.
Haleluya.
Amen.
Msomaji wetu atusomee.
We'll ask our reader to read
Some Luka 12 mstari wa 13
the book of Luke chapter 12, verse 13
tena na mstari wa 14.
through 14.
Tusome kwa jina la Yesu. Amen. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wangu. Akamwambia, mtu wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Amen.
Endelea.
Akawaambia, angalieni alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu.
Naweza koma hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunasikia juu ya ndugu mmoja,
We hear about a certain brethren,
na ninapotafakari juu ya ndugu huyo hata ninashangaa.
and if we look into this man, I'm shocked.
Alikuwa na akili zake, ana mikono, na mimi nawaza alikuwa anaweza kutumika mali yake.
He had his knowledge, he had hands, and I believe he was able to work for his own wealth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini ndugu yake angali hai, naye angali hai, anaenda mbele za Bwana, anamwambia ninataka urithi kutoka kwa ndugu yangu.
But his brother who was still alive, and he was also alive, he went before God. He said, I need inheritance from my brother.
Ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
This was a great challenge.
Na hapo sitakaa hapo sana.
I won't dwell on this word.
Na akapenda sana aende kwa Yesu.
He desired to go to Christ.
Akamwambia Yesu, Mwalimu, nataka umwambie ndugu yangu
He said to Jesus, Teacher, I need you to tell my brother
anigawie urithi.
to give me some of his inheritance.
Haleluya.
Amen.
Tamani sana kupana,
Desire to give more.
usitamani kupewa.
Do not desire to receive.
Na huwa watu wengi wanatamani sana kupewa,
And many people, they desire to receive.
lakini Biblia inasema mtu anayekupa ana uwezo juu yako.
But the Bible says, a person that gives you has authority over you.
Mtu anayenyosha mkono wake
A person who stretches their hands, they're the ones who is blessed, not you.
yeye anabarikiwa, sio wewe umebarikiwa. Na huwa sisi tunapopewa tunafikiri tumebarikiwa, lakini Biblia inasema ya kwamba yule anayenyosha mkono wake ndio huyo Mungu anambariki.
And also when we receive, we think we're being blessed. But the Bible says that the one that stretches his hand is the one that God blesses.
Tuliposikia habari za Kornelio, Kornelio alikuwa liwali, alikuwa mkubwa wa majeshi, alikuwa na cheo kikubwa sana.
When we heard the stories of this Roman, he was a general. He had a great level.
Biblia inasema ya kwamba katika maisha yake yeye alikuwa anagawa mali yake kila siku kwa watu.
The Bible says throughout his life, he just gave his wealth to people.
Haleluya.
Amen.
Kornelio hakupenda aone maskini, hakupenda aone mtu anayeteseka.
He did not want to see the poor. He didn't want to see anybody being bothered.
Alikuwa anagawa kwa kila mtu.
He just gave to everyone.
Bwana Yesu asifiwe. Na ilifika siku moja Kornelio akakumbuka.
A time came when the man was remembered.
Sio wale watu waliokuwa wakigawia ndio walikumbukwa, lakini Kornelio yeye mwenyewe ndiye alikumbuka na Bwana.
It's not those who he was, it's not those who were who he was giving that was remembered.
Sio wale waliotembelewa, lakini Kornelio ndiye aliyotembelewa na Bwana.
But he was remembered and visited by God.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unaonyesha mkono wako unaposaidia, ni wewe ndiye utakumbukwa.
So when you stretch your hand, when you help, you're the one who will be remembered.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tu wenye kusaidia.
Let us be the ones to help.
Sasa huyu akawaza ya kwamba Yesu alikuja juu ya vitu vya dunia.
So this brother thought Jesus came for worldly things.
Haleluya.
Praise God.
Biblia hapa inatuonyesha ya kwamba vitu hivi tunavyopata hapa duniani Mungu aviwekee macho.
Our Bible tells us that the things that we receive on earth, God does not pay attention to them.
Haleluya.
Amen.
Kile tu ambacho Mungu anachokitazama ni kile chenye unafanya juu ya ufalme wake.
The only thing that God looks at is what you do for his kingdom.
Ni kwa hicho tutakumbukwa mbele za Bwana.
And from that, you'll be remembered in front of him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na watu walio wengi wamejisifu sana kwenye fahari za hapa duniani, wametia moyo wao sana kwenye vitu vya hapa duniani, wametafuta heshima sana kwenye vitu vya hapa duniani.
And many people, they praise themselves for the possessions that they have. They place their hearts on their wealth on earth. They seek for honor in things of earth.
Lakini hapa Yesu amekuja kutuonyesha ya kwamba hivi vitu tunavyojizania navyo, hivi vitu tunavyojivuna navyo, Mungu aviwekee macho.
But Jesus came to show us that the things that we're proud of, the things that we're proud of, God does not pay attention to them.
Haleluya. Kuwa na magorofa 100, kuwa na magari za kifahari vile wewe unavyotaka, hiyo haiko dini ya Mungu, na Mungu avitie macho hiyo.
Having 100 houses, having expensive cars, God does not care too much for it.
Kile Mungu anachokiona kwako tu ni kile ambacho unafanya ndani ya ufalme wake.
What God sees from you is what you do for his kingdom.
Una magari ya bei kali, umefanya miradi mikubwa sana, lakini kile Mungu anachokiona kwako ni hiyo sadaka yako ambayo umetia hapa.
You have expensive cars. You have a lot of businesses. But what God is seeing through you is the offering that you placed here.
Haleluya.
Amen.
Alafu vile vingine vyote havijamwambia Mungu kitu.
Everything else does not say anything to him.
Sasa ndugu huyu akataka Yesu akuwe mwamuzi.
This brother wanted Jesus to be his judge.
Yesu akamwambia, mimi sikukuja kuwa mhukumu.
Jesus said to him, I did not come to judge.
Kuna mambo mawili Yesu aliyomwambia.
There are two things that Jesus said to him.
Ni nani aliyeweka mimi kuwa mwamuzi
Who has made me a judge or an arbitrator over you?
au mgawanyi juu yenu? Haleluya.
Amen.
Yesu anamwambia juu ya vitu vyenu ambavyo mko navyo hapa duniani.
Jesus is asking him about the things that you have on earth.
Ni nani aliwaambia mimi nilikuja kuwa mwamuzi juu ya vitu mlivyo navyo?
He said, who told you came as an arbitrator over your things?
Ama nani aliwaambia mission yangu nilikuja nianze kuwagabulia mali yenu?
Or who told
Na mtu yule alikuwa ametia moyo sana,
And this man was hoping.
alikuwa ametia roho yake sana
He had placed his heart
kwa vitu vya hapa duniani,
on the worldly things.
na akawaza Yesu ataingilia mambo yake.
And he thought that Jesus will defend him.
Akamwambia ya kwamba angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
But he said to him, oh, take care and be on guard, and do not be stingy, for one's life does not consist in the abundance of his possessions.
Haleluya.
Amen.
Yesu anamwambia ya kwamba vile vitu ambavyo mko mnajivuna navyo, vile vitu ambavyo mmepata hapa duniani,
Jesus said to him, the things that you're proud of, the things that you received on earth,
haleluya, jilindeni na choyo, maana watu wengi wamejifungia vitu vyao, watu wengi wamejifungiana na mali yao, watu wengi wana miradi maelfu na maelfu, kwa kuwa akiona hata akitoa dola 100 anakuwa ameharibu miradi yake.
praise God. He said, guard yourself from stinginess. Many hold on to their possessions. They hold on to their wealth. They have businesses. But for them to give $100, they feel like they're ruining their businesses.
Haleluya.
Amen.
Yesu akasema jilindeni na choyo.
Jesus said, guard yourselves.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu vyote Yesu anatupatia hapa,
Everything that Jesus gives us on earth,
anatupa ili vikusaidie wewe na visaidie jirani yako.
he gives it to us so that it can help us and your neighbor.
Anakupatia ili vifanye kazi yake, kazi ya Mungu iendelee mbele, isonge mbele.
He gives you things so that you can help advance the kingdom of God.
Haleluya.
Amen.
Na anasema sasa ujilinde na choyo,
And he said, guard yourself from stinginess.
maana uzima wa mtu hauko katika vitu.
Because a person's life does not consist in the abundance of his possessions.
Haleluya.
Amen.
Mbona mara nyingi tunaendaka kinyume na neno la Mungu?
You know, so many, many times we go against the word of God.
Na tunaendaka opposite na vitu ambavyo Mungu anataka.
And we go the opposite way from what God wants.
Wakati sisi tumewaza uzima wetu ni katika vitu tulivyo navyo, lakini Yesu anakuja kutuonyesha ya kwamba uzima wa mtu hauko mwa hivi vitu.
But we think that our life consists in our possessions. But Jesus came to tell us that your life does not consist in your wealth.
Haleluya.
Amen.
Tunakosa kazi ya Mungu juu ya makampani.
We don't come to God's work because we have company.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengine wako na matatizo, lakini unajifungia na hela yako.
Some people have challenges, but you hold on to your money.
Unajua hizi hela zangu ni kwa ajili ya kusaidia watoto wangu, ni kwa ajili ya kunisaidia mimi mwenyewe, ni kwa ajili ya leo na kesho niweze kuishi.
You say the money, it's for my children, it's for me, and it's for my tomorrow and today.
Lakini Mungu anakuambia uzima wa mtu hauko mwa hiyo mali yako.
But God says that your life is not consist in your possession.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha niwaambie wandugu wapendwa, vitu hivi vyote mko mnaona, fahari na mali ulio nayo, kesho vitageuka hadithi
Let me tell you, brothers, everything that you see, the wealth and the possession that you have, tomorrow will just be a proverb or a story, and you will no longer be here.
na wewe utakuwa tena hauko. Lakini kile kitakachokumbukwa na kitakachodumu mbele ya macho ya Bwana ni kile tu ambacho ulifanya katika kazi ya Mungu.
But what will remain in God's sight is what you did in his work.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Acha niwakumbushe wandugu wapendwa, kuna watu waliotutangulia, waliokuwa watu wa heshima, waliokuwa na fahari nyingi sana, waliokuwa na mali nyingi sana.
Let me remind you, brothers, the people came before us. There were people of honor. They had a lot of wealth. They had a lot of wealth.
Biblia yenyewe inawashuhudia.
The Bible testifies about them.
Lakini leo ukiuliza wale watu hawako tena.
But if you ask today, they're no longer here.
Haleluya.
Amen.
Biblia inatuambia ya kwamba Sulemani alikuwa na mali nyingi, alikuwa na fahari zote za hapa duniani, na inashuhudia ya kwamba hakuna mtu atakayekuwa tajiri kama Sulemani hapa chini ya jua mpaka siku Yesu atakaporudi.
The Bible tells us that Solomon, he had a lot of wealth. He had everything under the earth, the sun. And it says that nobody will ever be as rich as he was under the sun until Jesus comes back.
Haleluya.
Amen.
Kwenye mali na fahari Sulemani alizokuwa nazo, magari na farasi Sulemani alizokuwa nazo, leo ni nani anaweza akatuonyesha hata ng'ombe moja tu ng'ombe kwake ya Sulemani?
Love wealth and possessions, everything he had today, who can show us even one cow that belongs to him?
Haleluya.
Amen.
Ni nani hata anaweza ikatuonyesha eti manyumba magorofa ya Sulemani yalikuwa hapa?
Who can show us his houses he built?
Huyu ni mtu ambaye alikuwa na wanawake 1000 na kila mwanamke alikuwa na fahari zake.
This man who had 1,000 wives, and each woman had her own wealth.
Pia alikuwa mfalme.
He was a king.
Haleluya.
Amen.
Na nyumba ya mfalme wanaita nini?
How do you call a king's house? A palace or a castle.
Palace. Palais Royal ama ikulu. Na huwa mara mingi hizo
Anymore.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Acha nikwambie ndugu mpendwa, kama hutasimama utumikie Mungu na mali yenyewe amekupatia, wewe unajivunia magari mazuri, unajivunia manyumba mazuri, unajivuna kwa sababu umejenga Afrika na ghorofa lingine huku unalipandisha.
Let me tell you, brother, if you will not stand and work for God, and you find pride in your car, you find pride in your houses, you're proud because you built and you built in Africa.
Kuna siku hivi vitabakia ni hadithi.
A day will come, you will remain a story.
Hata mwenye ataulizaka watasia nyumba ya Innocent ilikuwaka wapi, hakuna mwenye atamuoneshaka, maana vyote vitakuwa vimepita, lakini kile ambacho Innocent alifanyaka, dola yake 10 yenye alitoaka mnyumba ya Bwana ama yenye alipatiaka maskini, hiyo ndio itakuwa kumbukumbu mbele za Bwana.
If anybody asks, where's Papa Innocent's house? No one will Nobody will show you. Because everything will pass. But what will remain is what I did. The $10 that I give in the house of God or give to the poor, that's what will be remembered in God's presence.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Vingine vyote vitakuwa vimetoweka.
Everything else will vanish.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Yesu akawapatia mfano, akasema kulikuwa tajiri, alikuwa tajiri mkubwa sana, alikuwa na mali nyingi sana, na mwisho akasema ngoja nipanue ghala zangu, alafu ndani ya ghala zangu nijaze, niweke mali.
Jesus gave them a parable. He said there was a wealthy man. He was a great wealthy man. He had many possessions. In the end, he said, let me make big barns. And then fill it up with crops.
Haleluya.
Amen.
Ndio Mungu anasema akili hapa duniani ni upumbavu mbele zake.
God says that the worldly knowledge is foolish before his presence.
Ukiona kazi ya Mungu inachelewa,
If the work of God is being delayed, amen,
haleluya, ni kwa sababu watu wameweka akili zao kwenye mali ya hapa duniani.
it is because people have placed their knowledge in the worldly wealth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Katikati yetu mtu akianza mradi wa kujenga nyumba, ni mwezi mmoja, miezi 4, nyumba imejaa, imefika huko.
If a person starts to build a house in our midst, in 1 or 4 months, the house is done.
Lakini anzeni mradi hapo wa kununua kanisa ama kujenga kanisa.
But if we still want to build a church,
Na wengine watazeeka na hilo kanisa litajengewa.
some will grow old before the church is done.
Na wengine watazeeka na kanisa halijajengwa.
And some will get old before the church is even built.
Lakini ona vile watu wanashughulika kwenye miradi yao.
But people are busy with their own stuff.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini vyovyote tunavyoshughulika navyo, Yesu anatuambia ya kwamba huo hakuna uzima.
Everything that we are thinking, Jesus is telling us that there's no life in those things.
Hakuna uzima.
There's no life.
Haleluya.
Amen.
Dunia na anasa zake zitapeperushwa kama mavumbi.
The world and its things will vanish like sand or dust.
Hiyo ni Biblia.
This world.
Haleluya.
Amen.
Kumbe mawazo yetu tungeyatia katika kujenga ufalme.
Therefore, we should place our minds in building the kingdom.
Sijasema kama kuwa na mali za hapa ni vibaya.
I'm not saying that being rich here is bad, or having houses is bad, or having cars is bad.
Sijasema kama kuwa na nyumba ni vibaya. Sijasema kama kuwa na magari ni vibaya. Lakini nyumba yako imesaidia wengine nini?
But what value or help has your house made to others?
Gari yako imesaidia nini kwa kazi ya Mungu?
How has your car helped the work of God?
Haleluya. Vile ulijitahidi ununue gari ujenge nyumba, usijitahidi na kazi ya Mungu iendelee mbele.
The same way you tried building a house and buying cars, you can also try to advance the kingdom of God or the work of God.
Tajiri akasema nitaweka mali yangu, nitajaza ghala zangu, na kisha nitaambia nafsi yangu, tulia sasa, pumzika sasa, ukule na ufurahi.
Wealthy man said, I'll place my possessions, I'll fill up my barns, and then I'll say to my soul, rest, rest now, eat and rejoice.
Haleluya.
Praise God.
Ukisoma katika akili ya kila mmoja mwenye iko hapa, kila mtu anajitahidi acha nitumike na ningali na nguvu, ili katika uzee wangu nipate kustarehe.
If you read it in my mind here, each person tries. They say, let me work so that when I'm old, I can rest.
Ni nani mwenye anakwambia kama utafikia uzee?
Who told you that you will be old or you reach to an old age?
Watu hawalale wao kwenye makampuni,
People are not sleeping, they're looking for money.
yote kwa ajili ya faida tu za mwili wao, yote kwa ajili ya faida za hapa.
All that for the benefits of their body, for the benefits of here.
Ni mara ngapi umekumbuka ufalme?
How many times have you remembered the kingdom?
Umetangaza kununua kanisa
We announced buying a church.
na kwa miaka 3 ni miaka 4.
It's been 3 or 4 years now.
Nikasema kila mtu 2,500.
We said each person should give $2,500.
Haleluya.
Amen.
Ukihesabu kwenye akaunti ya kila mmoja hapa kumeshapita pesa ngapi?
If we look into the account, how much money have we?
Ni maelfu na maelfu.
How much money do we have? We have thousands and thousands.
Nenda cheke W2 za watu hapa mwisho wa mwaka. Utaona hela mpaka utashangaa.
When you build people's W-2s at the end of the year, you see how much money they have.
Wengine wanalipa serikali kwa sababu walifanya pesa mingi.
Some are paying the government because they have so much money.
Lakini 2,500 zilishashindikana.
But $2,500 is impossible to give.
Mnaona vile mawazo yetu hayaendanaki na ya Mungu.
You see how our thoughts are so different from God's thoughts.
Unajua Musa alipata neema kubwa sana mbele za Bwana.
You know, Moses was greatly graced.
Katika maombi ya Tajiri yule akaambiwa,
The wealth man was told, wealthy man, if this night, if they come and take your soul,
ikiwa leo usiku wamekuja wamechukua roho yako, Bwana Yesu asifiwe, utakuwa wa nani?
amen, whose will you be?
Utaenda wapi?
Where will you go?
Haleluya.
Praise God.
Na Biblia inasema mnajitaabisha sana
The Bible says you're making yourself suffer in seeking for the things that's in the world.
kwa kutafuta vitu vya hapa, na hamjue ni wanani watakavyovikula kisha nyuma yenu.
But you don't know who's going to consume them after you pass.
Haleluya.
Amen.
Tujitahidi sana kwenye kazi ya Mungu.
Try your best in God's work.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Usikubali ndugu yako ahangaike na uko na pesa.
Do not allow your brethren to suffer while you have money.
Haleluya.
Amen.
Kile ulicho nacho,
Everything that you have,
kile unachofanya ndani ya nyumba ya Bwana
everything that you do in God's house,
ndivyo kinabaki kumbukumbu mbele za Bwana.
it's what remains as remembrance in His presence.
Mahali mali yako iliko ndiko roho yako itakapokuwa.
Where your wealth is kept is where your heart will be.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Tungelijua ya kwamba kile tunachofanya mbele za Bwana, yale tunayofanya katika kazi ya Mungu, kwa hiyo tu ndiko tutakumbukwa.
Only if we knew that what we do in God's presence, what we do in His work, only for that will be remembered for.
Tungelikuwa tayari tulishatanguliza kazi ya Mungu
We would have made God's work to be before anything,
na miradi yetu ingelikuja nyuma inatufuata.
and everything else would come after us.
Haleluya.
Amen.
Nilisema sitakuwa mrefu, lakini ukiendelea na lile andiko utakutana huko mbele Biblia inakwambia ya kwamba mutafute kwanza ufalme wa mbingu na vyake vyote,
I say that I'll be very brief, but if you continue this scripture, you'll find out that the Bible says, first seek the kingdom of God and its will,
mali na vingine vyote vitamfuata nyuma.
and everything else will be added on to you.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutafute ufalme wa mbingu.
Let us seek first the kingdom of God.
Hivi vyote mko mnaona,
And everything else that you're seeing, the houses,
magorofa, vitu vya fahari, hakuna kitu.
it's all vanity.
Watu wote mnaowaona watapita.
All the people that you see will pass.
Hivi vyote vitageuka vumbi.
Everything else will turn into dust.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa katika mali yako kumkumbuka Mungu,
If you did not remember God in your wealth, whose will you be?
utakuwa wa nani? Hata unapotoka hapo utaenda wapi?
Even after you leave this world, where will you go?
Haleluya.
Amen.
Ningeomba kila mmoja aje kutafakari tangu leo,
I'll ask each one to think about this.
kwa vyote ulivyo navyo, mali yako yote uliyo nayo, anja tuna tafakari na kujiuliza, katika haya yote ya Mungu ni ya wapi?
In everything that you have, all of the wealth that you have, ask yourself, in everything that I have, what belongs to God?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutangulize kwanza kufanya mapenzi ya Mungu.
Let us first do the will of God.
Tutangulize kwanza kufanya vya ufalme.
Let us do the kingdom matters first.
Maana maisha yetu ya hapa ni ya muda kidogo tu, lakini huko tunaenda kuishi milele na milele na milele.
Because our life here is very short. But where we go, we'll be there eternally.
Bwana Yesu asifiwe. Ya hapa yote inapita.
Praise God. Everything else here will pass.
Hivi vyote mnaona ni anasa tu.
Everything that we'll see here is all vanity.
Haleluya.
Amen.
Zaburi 49 mstari wa 12 nasema eti mtu mwenye heshima mingi
9, verse 20. That a person with a lot of honor,
pasipo akili anapoondoka anaondoka kama nyama.
without knowledge, when they leave, they leave like a beast or an animal.
Haleluya.
Amen.
Watu wamepata heshima mingi katika mali zao, katika fahari zao.
People were honored in their wealth, in their possessions.
Ni kweli ukiendesha gari nzuri tutakuheshimu.
It is true that if you drive an expensive car, we'll respect you.
Ni kweli ukiwa na nyumba nzuri watu watakuheshimu.
If
Ni kweli ukiwa na mali mingi watu wakikusalimia watainama.
you're very rich, when people greet you, they'll bow down.
Lakini kama hauna hapa, Biblia inasema ya kwamba ukiondoka katika dunia hii unaondoka kama mnyama.
But if you don't have knowledge, the Bible says, once you leave this world, you live like an animal, meaning your everything is done.
Yaani yako imeisha, kumbukumbu lako limefutwa, hautakumbukwa tena.
Your remembrance is erased, and they'll never remember you again.
Haleluya.
Amen.
Maana nyama hazina uzima wa milele.
Because animals don't have eternal life, or they don't live forever.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe ulijiita kuwa mwenye heshima. Haleluya.
Amen.
Na akili Biblia inatuambia hapa ni kumwamini Yesu tu, ni kuambatana na Yesu na kufanya mapenzi yake.
The Bible says, believe in Christ, hold on to Jesus and do his will.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya. Vyote tulivyo navyo na sisi ni mali ya Bwana.
Everything that we have, including ourselves, for God's wealth.
Tusimame na mali zetu, tusimame navyo vyote tulivyo navyo.
Let us stand up with our wealth. Let us stand up with everything that we own.
Simama na nguvu zako, umtumikie Mungu.
Stand up with your strength and work for God.
Kile ambacho kunafanya saizi ndio itakuwa ukumbusho wako, ndio itakuwa kumbukumbu
What you're doing today is what you'll be Presence.
Uzima wa milele. Mungu awabariki.
Till eternity. Amen. May God bless you.
Sema asante kwa mchungaji wetu.
We give thanks to our pastor.
Huduma ya Mungu na watumishi,
God's work has servants.
kazi ya Mungu.
God's works.
Mungu yuko mbinguni, lakini akachagua watu wenye watamfanyia kazi hapa duniani,
God is in heaven, but he chose people who will work for him on earth.
na kazi ya hao watu ni kutuambia yatakayokuja mbele.
And those people's job is to tell us what will come in the future.
Na leo tumesikia neno
And today we heard a word
juu ya kusumbukia ya ulimwengu,
that pertains to suffering for worldly things.
na mhubiri wetu ametufundisha kwamba yote tuliyo nayo hapa duniani
The preacher taught us that everything that was in the world
yatakuwa ya hapa duniani.
will remain here in the world.
Wakati unaondoka kwenda tulipoandaliwa mbinguni,
After you leave to where we were prepared for in heaven,
kama yote ulilundika hapa duniani,
if you place all of your wealth on earth,
vyote vinatoweka na hautakumbukwa.
everything will disappear and you will never be remembered.
Ina maana kuna mahali pengine tunapofanya kazi hapa duniani
This means that there's another place where when we do the work here on earth and we receive our stuff,
na kupata vitu vyetu, tuvihamishie huko, ili hivi tunavyoviona hapa
that we should take it to that place. Because everything that we see here, everything that passes,
vinavyotoweka, vile tulivyohamishia kwa ile ingine konte,
where we have placed things in another account,
ile konte bloke
that account that's never open,
ambayo unapowekeza huko
that when you place your wealth in there, you will not go back to check it.
hautaenda tena kuangalia, bali hiyo konte itafunguka wakati tunahama kutoka katika ulimwengu na kwenda kwenye kuko ile konte.
But that account will be open when we move from the world to where the account is.
Zile konte si za hapa duniani.
Those accounts are not in the world.
Amesema wa Sulemani, amesema wa Daudi, walivuma sana ulimwenguni, lakini leo hawajulikani na hawaonekani, na vitu walivyokuwa navyo havijulikani.
He talked about King Solomon. He talked about King David. Those people trended on the world, in the world. But today, we don't see them, and the things that they had are not known.
Ayubu alikuwa na vitu vingi,
Job, he had a lot of wealth.
pia na yeye Mungu alimshuhudia utakatifu, lakini sasa hakuna Ayubu.
Even God testified of his righteousness. But Job doesn't exist anymore.
Tunaelewa pale?
Do we understand that part?
Wa Daudi hawapo tena, wa Sulemani hawapo tena.
People like David don't exist anymore. People like Solomon don't exist anymore.
Je, kama hawakuwekeza kwa zile konte za mbingu,
What if they did not place their wealth in the account that's in heaven?
leo wako wapi?
Where are they at today?
Kwetu sisi wa ulimwengu wa sasa.
For us people who are today's people, for us too, we have accounts.
Na sisi tuna makonte. Kila Mkristo, kila mwamini ana konte.
Each Christian, each believer has an account.
Je, hiyo konte yako kuna nini?
What's in your account?
Acha niseme mfano, mzazi wangu baba
Let me give an example. My parent, my father,
ni mtu aliyejulikana sana huko Ubembe,
he's a person who's very known in Mubembe.
alijulikana sana kwa Wanyarwanda,
He was known to the Rwandese.
alijulikana sana huko Burundi maeneo yake.
He was known in Burundi, but he's no longer here today.
Hayupo tena na hakuna anayekumbuka tena kuliwahi kuwa mtu wa hivi aliyetufanyia wema hivi na hivi.
And no one remembers that such person existed. A person who did this for us and this for us.
Lakini wakati alipookoka alikuwa mtoaji, mtoaji, mtoaji.
But after he was saved, he was a giver, a giver.
Imefika siku alikuwa na sehemu ya mingazi,
A time came, he had a palm tree.
akaita watu wa Kabela, mkuje kwangu muhesabu miti ya mingazi iko hapa maisha yangu.
He called people to come take. He said, come to me. Count the palm trees that I have here.
Kila mti wa 10
Each 10th tree,
ninautoa utafanya kazi Kabela.
I give it to do work in Kabela.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ni mambo mazito sana na magumu kuelewa.
They're great and hard things to understand.
Shamba ya mingazi,
A palm farm calls people.
unaita watu muhesabu mingazi iko maisha.
He said, count the palm trees that's in this farm.
Kila mgazi wa 10
Each 10th palm tree
ni mali ya Bwana, itafanya kazi ya Bela.
is going to be a wealth to God. And they will do work in Bela.
Wenda kama Vizuri,
Maybe if he finished well, those were his fruits that he had placed in the account.
hiyo ndo matunda yake aliyowekeza. Kama vile mchungaji alisema, alikuwa ni mtu hataki kuona mtu anamuonea mwingine
Like the pastor said, he was a person who did not want to see another person being struggling or a person being bullied.
ama ye mwingine ana njaa. Alikuwa na moyo wa kusaidia.
He had a heart to help.
Leo hayupo, leo ni sisi tupo, ni wewe upo.
Today he's no longer here. Now it's us. It's you today.
Unafanya nini kwa kuwekeza katika konte ya mbingu?
What do you do to save up in your heavenly account?
Je, Mungu akikufanya kama alivyofanya au wa Ayubu
If God did like how he did to people like Job or Solomon or Judah,
ama wa Sulemani wa Yuda, utaenda kukuta nini huko kwenye konte?
what will you find in your account?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tulete kitunga tena cha kutoa ili tuwekeze mbinguni.
Should we bring the basket of giving again so that we can place our wealth in heaven?
Tunajua kuna programu imeanza ya kuwa mnanunulia masuti watumishi.
Because I know there's a program that started of buying suits for the pastors.
Hiyo nayo ni njia ya kuwekeza mbinguni, sababu haupo tena duniani, lakini ile suti kwenye ipo kwenye kamba
That is another way of saving in heaven. Because when you're no longer on earth, where the suit will be in the closet,
inasema huyu ni fulani aliyenunua.
says this is the person who bought it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tachoka Bwana kuliinua na kulibariki jina lako, maana uko Mungu na zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Ni mengi umeendelea kuyatenda ndani ya maisha yetu. Kwa kila itwao leo Bwana, tunauona mkono wako mfalme wa amani. Ndio maana tuko hai, ndio maana tuko tunaishi, ndio maana tumekusanyika siku ya leo, ndio maana tumelisifu jina lako na kulibariki. Mungu, tunasema asante. Tangu mwanzo wa ibada hadi mwisho wa ibada tumeona mkono wako, uwepo wako ukifurika na ukizunguka, umewagusa walio wengi na kuwafungua kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hata bado hayajaonekana kwa macho ya mwili, lakini kwa hali ya kiroho ni kazi kubwa na ya ajabu Bwana umeitenda. Maana minyororo imeanguka, vikamba vimekatika, wengi wamefunguliwa, magonjwa yameondoka, mitego imeteguliwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, tunapoondoka hapa, acha Mungu aondoke pamoja nasi katika huduma tunaenda kuifanya jioni ya leo. Mungu uwe pamoja nasi kama vile ulikuwa nasi tangu mwanzo wa ibada hii, uwe tena pamoja nasi katika huduma hii ya pili tunaenda kuifanya. Ujidhihirishe na ujitukuze na utupatie kibali mbele ya wakubwa na mbele ya wadogo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Acha jioni ya leo iwe jioni ya baraka kwa ajili ya kila mmoja aliyekuja mbele zako. Acha usiku wa leo uwe usiku wa amani, hata tunapoiona pambazuko la asubuhi na kuianza juma kesho iwe juma ya ushuhuda, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunapoingia tena Jumapili ijayo, kutana vile tulivyo Bwana, endelea kulisifu na kulibariki jina lako. Neema ya Mungu wetu na ushirika wa Roho Mtakatifu uenende na kila mmoja aliyekusanyika siku ya leo, kuanza sasa na hata milele, na sote tuseme amen.